Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine mzuri nataka nikuletee neno la Mungu ambalo neno la siku kwa ajili ya kujifunza na kukusaidia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema, unayenifuatilia kupitia Promova Online TV na wewe unayenifuatilia kupitia chaneli ya Mtu wa Habari Njema, wote kwa pamoja niwakaribishe mahali mliko muweze kujifunza neno hili zuri. Kumbuka, unapokuwa unatufuatilia kwenye chaneli zetu hizi, usiache kushare na kuwakumbusha wengine kusubscribe katika chaneli zetu hizi Promova Online TV na Mtu wa Habari Njema Online TV. Bwana asifiwe sana. Neno letu la leo nataka tuangalie uchawi wa Yezebeli. Ndio tuangalie kuhusu uchawi wa Yezebeli. Yezebeli. Katika somo hili la kushughulikia uchawi wa Yezebeli, uchawi wa Yezebeli ni somo ambalo ni nyeti sana, ambalo kila mmoja anahitaji kujifunza na anapaswa kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu Yezebeli ni kwanza tukianza, Yezebeli ni mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu Ahabu. Alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu Ahabu. Mwanamke huyu historia yake inaeleza kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa ni mbaya sana. Sio mbaya kwa sura, alikuwa ni mbaya sana wa matendo. Alikuwa ni mbaya sana. Kwa nini ni mbaya? Kwa sababu alikuwa anatumikia ufalme wa giza. Alikuwa anatumikia ufalme wa giza. So katika mwanamke huyu alikuwa amebeba uchawi mwingi. Uchawi huu mwingi ulikuwa unaitesa nchi, unawatesa wanadamu na unawatesa watumishi wa Mungu. Vile vile mwanamke huyu Yezebeli alikuwa ni mwanamke aliyejaa matendo maovu ya uasherati, ya uzinzi, ya uchafu wote unaojua. Kwa maana hiyo, katika huyu Yezebeli ulikuwa unapatikana kila aina ya uovu ambao alikuwa anautenda. Kwa hiyo moja kwa moja mwanamke huyu alikuwa ni wakala mzuri sana wa shetani. Alikuwa ni wakala mzuri sana wa shetani, wa nguvu za giza, wa mizimu, wa miungu. Tunaona utendaji kazi wake mwanamke huyu aliharibu sana dunia na nchi kupitia uchawi wake, lakini aliharibu sana watumishi wa Mungu, aliharibu na dunia kupitia uovu mwingi wa sherati, uzinzi na ukahaba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanamjua Yezebeli kama ni kahaba au roho ya ukahaba na wanaishia hapo. Wengi hawaelezei uchawi wa Yezebeli. Na ni kweli Yezebeli alikuwa ni kahaba, yani ni kahaba sana sana sana, na roho ya ukahaba ilikuwa ni kubwa ndani mwake. Maana hiyo watu wengi wanaishia kueleza tu kitu hichi, lakini hawagusi kwenye eneo la uchawi. Kumbuka Yezebeli alikuwa ana uchawi pia, lakini alikuwa na uasherati, yani ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza unatakiwa kufahamu roho ya Yezebeli haiko tu kwenye ukahaba, bali ipo kwenye uchawi pia. Yezebeli kama nilivyosema alikuwa ni mke wa Ahabu. Ukitazama mambo aliyoyafanya Ahabu, kwanza tusome kwanza Biblia kwenye kitabu kile cha Wafalme Wa Pili sura ya 9 na ule mstari wa 22. Biblia inasema, ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Sasa unajifunza kitu hapa. Hajasemea tu, hajaishia kusemea uzinzi, bali ameenda mpaka kwenye uchawi. Manake uzinzi ni mwingi na uchawi ni mwingi. Kwenye uchawi kuna nini? Na kwenye uzinzi kuna nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Unapoangalia dunia sasa, namna ambavyo inapata shida katika eneo hili la uzinzi, la uovu. Ndio maana mpaka leo hii imezaliwa ndoa ya jinsia moja. Mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya roho chafu ya Yezebeli. Watoto wanalawitiwa, watu wanalawitiwa, wanabakwa, yani maovu mengi machafu yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Unapoyaona hayo, mtu wa Mungu, unaikumbuka Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora iliteswa na roho ya Yezebeli, na ndio maana hata dunia ya leo unaona katoto kadogo sana kanajua uzinzi, kanajua uasherati. Nini? Kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Na tusiposimama kuishughulikia hii roho ya Yezebeli, watu wa Mungu, itaharibu dunia. Hakika imeingia mpaka makanisani. Roho ya Yezebeli inatesa sana mpaka makanisani. Leo hii utaona wa vijana wanamtumikia Mungu, wanaimba, lakini wakitoka pale wanaingia kwenye uzinzi, wanaingia kwenye uchafu. Nini? Roho ya Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe lazima tusimame tuishughulikie roho ya Yezebeli. Hakika itaondoka. Roho ya Yezebeli iko kwenye uzinzi, iko kwenye uchawi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaposoma Biblia katika, tukianza kusoma ile Wafalme wa Kwanza, tukianza kusoma ile Wafalme wa Kwanza, Biblia inaeleza mambo mengi sana kwa habari ya huyu Yezebeli. Ni namna gani Yezebeli alikuwa akiwatesa watu wa Mungu. Ni namna gani Yezebeli alikuwa akiwatesa watumishi wa Mungu. Tunaona anasema kwamba ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamwijia Eliya katika mwana wa tatu, katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Yaani ukiendelea kusoma hapa sasa, ukiendelea kusoma eneo hili utaona mambo mengi ambayo huyu Yezebeli anayafanya. Ukisoma 18 sura ya 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa kuwa ikiwa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Unaona? So Yezebeli aliwaua manabii wa Bwana kupitia uchawi wake. Kumbuka Yezebeli alipoolewa na Ahabu, Ahabu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, tena aliyechaguliwa na Mungu kabisa. Cha kushangaza, baada ya Yezebeli kuingia, akambadilisha Ahabu, akaanza kuabudu miungu. Kutoka kumwabudu Mungu, Ahabu akaanza kuabudu miungu. Ni namna gani? Ni namna, kwa sababu ya ile ya roho ya uchawi mwingi iliyokuwemo kwa Yezebeli. Lakini hakuishia hapo hapo. Yezebeli akaanza kuua watumishi wa Mungu, akaanza kuua manabii wa Bwana, akaanza kuwaua ili kuzofisha ufalme wa mbinguni, ili aweze kuutukuza ufalme wa giza. Na hicho ndicho kilichokuwa kinafanyika. Sikiliza nikwambie, roho ya Yezebeli Ili uijue roho ya Yezebeli kwamba hapa kuna roho ya Yezebeli inapokuwa imeingia mahali. Leo hii roho ya Yezebeli imetesa makanisa, ipo makanisani inatesa, ipo kwa watumishi wa Mungu inatesa, ipo kwenye familia zetu, ipo kwenye biashara zetu, ipo kwenye kazi zetu, kila mahali imetapakaa. Sikiliza, hizi ndizo dalili za kuona au kazi ya roho ya Yezebeli inavyofanya kazi. Moja, anatafuta uungu ndani ya mtu, anawazuia watu kumwabudu Mungu, anaondoa kiu ya ibada. Mtu yeyote aliyevamiwa na roho ya Yezebeli, utaona uungu unaanza kuondoka ndani mwake. Ikiwa ni mtumishi wa Mungu, uungu unaanza kuondoka ndani yake. Yaani hizi ni kazi za roho ya Yezebeli inapoingia kwa mtu au inapoingia mahali. Kwanza, kazi yake kubwa inaondoa uungu ndani ya mtu. Muone Ahabu, baada ya Yezebeli kuingia, uungu kaondoka ndani ya Ahabu. Ndio maana akabadilika na mawazo yake yakabadilika, akageukia miungu, akaanza kuabudu miungu. Nini? Uungu uliondoka ndani mwake. Na hicho ndicho anachokifanya Yezebeli anapoingia mahali, anaondoa uungu. Anapoingia kwa mtumishi wa Mungu, anaondoa uungu ndani mwake, anabaki tupu. Ndio maana unaona anaanza na kubadilisha mambo, anaanza kuongea kwa mazoea, anaanza kufundisha kwa mazoea, anaanza kuhubiri kwa mazoea, anaanza yani vitu vyote anaanza kuvitenda kwa mazoea. Kwa nini? Kwa sababu uungu umeondoka ndani mwake. Haleluya, haleluya. Utaona watu wanaishiwa kiu ya kumwabudu Mungu. Mtu anaona ni kawaida sana kutokwenda kwenye ibada. Mtu anaona ni kawaida sana kutokutoa zaka. Mtu anaona ni kawaida sana kutokutoa sadaka. Mtu anaona ni kawaida sana, anaona kero kusapoti kazi ya Mungu. Yaani tena watumishi wa Mungu akisema kuna kazi ya Mungu, unaweza ukasapoti kazi ya Mungu. Yaani mtu anaona ni kero, anaona kama anaibiwa, anaona kama anapoteza nini? Roho ya Yezebeli imeingia. Unapoona dalili hizo, ujue roho ya Yezebeli imeingia. Imeingia ili kukudisconnect na uungu wa Mungu, ili kusudi ushindwe kumtukuza Mungu, ushindwe kujenga ufalme wa mbinguni. Haleluya. Unapoona kiu ya kumtumikia Mungu inaondoka, ujue roho ya Yezebeli imeingia na inafanya kazi. Kazi ya pili, analeta uharibifu mkuu, anaharibu kwa ukubwa. Kama ni biashara yote inaungua, kama ni familia yote inaharibika, kama ni kampuni lote linaharibika, kama ni kanisa lote linaharibika. Na kwambia mtu wa Mungu, Yezebeli anapoingia mahali, kakiingia kanisani, uharibifu wake sio wa mtu mmoja mmoja. Kwenye familia anapoingia, uharibifu wake sio wa baba wala wa mama tu wala wa watoto, anaharibu wote. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaona dini inapoingiliwa na roho ya Yezebeli, dini hii inaanza kugombana, dini inaanza kupigana. Watu, yani maaskofu kwa maaskofu wanapigana, wanapelekana jela. Jamani, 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 wanapelekana mahakamani. Watu wa Mungu, nini? Roho ya Yezebeli imeingia. Kanisa kwa kanisa wanasutana, kanisa kwa kanisa wanasengenyana, mchungaji kwa mchungaji wanasemana, mchungaji na mwinjilisti hawapatani, mchungaji na mwalimu hawapatani. Jamani, jamani, viongozi hawapatani, katibu na mwenyekiti hawaelewani, kwaya hazielewani, makundi hayaelewani. Nini? Roho ya Yezebeli imeingia. Maana inapoingia roho ya Yezebeli inaharibu kwa ukubwa. Ikiingia kwenye familia, mtu wa Mungu, ugomvi unakuwa ni ugomvi. Yaani akiingia kwenye biashara, biashara yote inaharibika. Yaani inakuwa haieleweki, wateja hawaonekani, mauzo hayaonekani. Mtu wa Mungu, hii ndiyo roho ya Yezebeli inapoingia, inaachilia uharibifu mkubwa sana. Ndio maana imeingia kwenye dunia hivi leo, tunaona kila mahali kuna tatizo, kila mahali, kila mahali ukahaba, kila mahali uzinzi ni mwingi, uchawi ni mwingi. Kila unapoenda utakutana na uchawi. Nchi yote unakutana na uchawi. Yaani nakwambia hivi, kila sehemu utakapoenda utakutana na uchawi. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Kazi nyingine ya tatu. Kazi nyingine ya tatu. Nitolee mfano hapa namna Yezebeli alipoingia kule, na unaona jinsi ambavyo aliua watumishi wa Mungu, manabii wa Mungu, akawaua kabisa, tena kwa ukubwa.
Akawabadilisha watu wana wa Israeli wakabadilika, wakaanza kuabudu miungu, wakaigeukia miungu, wakaanza kuabudu miungu. Oh, kwani ameingia na uharibifu. Uharibifu wa Yezebeli unapoingia, unaingia kwa ukubwa. Kazi ya tatu, kazi Yezebeli anadili na future yako, hatima yako, inatangulia kuharibu kila kilicho mbele yako. Mfano, mtu anaahidiwa kitu kizuri, zeni anaenda, matokeo ni mabadiliko. Yaani kwamba kazi ya Yezebeli, ya roho ya Yezebeli, kazi yake ni kuua future yako, ni kuharibu future yako. Unakuwa na future nzuri, unakuwa na mipango mizuri, unakuwa unapanga mambo vizuri, unakuwa na mtazamo mzuri, lakini mwisho wa siku hiyo future yako inaharibika. Mwisho wa siku hayo matokeo yako hayaonekani. Kwa nini? Roho ya Yezebeli imeingia. Wakati mwingine mtu kabisa unaenda mahali unakutana na mtu anakuahidi kwamba nitakusaidia hiki, nitakufanyia hiki, njoo kesho, njoo wiki kesho, njoo mwezi ujao, mwezi ujao nitakupa hiki. Lakini muda unapofika, maana tayari roho ya Yezebeli inakuwa imetangulia mahali kule, tayari inaenda kuharibu. Inapoenda kuharibu, utakapoenda mtu yule atakupa sababu nyingi kwamba oh, nimekwama, nimekutana na tatizo hili, nilikutana na shida, oh, nisamee sana, kwa kweli sitaweza kukusaidia maana nimekutana na changamoto. Sababu zinakuwa kibao, si yeye bali ni roho ya Yezebeli imetangulia. Hujawahi kuona mtu anapata mchumba kabisa, binti anapata mchumba na wanaelewana, wakati mwingine mpaka na mahali zinatolewa, wakati engagement inafanyika, yani watu wanategemea harusi, lakini mwisho wa siku mchumba anabadilika. Nini? Roho ya Yezebeli imetangulia kwenye future kwenda kuharibu. Leo hii future nyingi za watu zimeharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya roho hii ya Yezebeli. Lakini kazi ya tano, kazi ya nne, Yezebeli kazi yake ni kukuondolea thamani. Kazi ya Yezebeli ni kukuondolea thamani. Kwa hiyo kazi anayoifanya Yezebeli, anaondoa thamani yako, anaondoa thamani ya maisha yako. Hebu jiulize, mtu wa Mungu, kuna watu walikuwa na thamani kubwa, kuna watu walikuwa na sifa kubwa, kuna watumishi wa Mungu walikuwa na upako, kuna watumishi wa Mungu walikuwa na nguvu ya Mungu, kuna watumishi wa Mungu walikuwa wakisimama tu mapepo yanakimbia ndani. Roho ya Yezebeli inapoingia, oh, nguvu ya Mungu inaondoka, anaiondoa thamani yote, anaondoa kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu anaondoa. Hiyo ndiyo kazi ya roho ya Yezebeli. Unapoona ulikuwa na sifa mahali, lakini ukaenda haupokelewi tena, haukubariki tena, ujue Yezebeli ameingia na amekuondolea thamani yako. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 9 mstari wa 30, Biblia inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapanda kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani? Uwe Zimri mwenye kumua bwana wako. Akainua uso wake kuielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta, nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Bwana asifiwe sana. Unaona namna hii kwamba Yehu alipoingia mahali pale akabadilisha, akajiweka samani, akaweka usamani wake, akaweka. Lakini alipoingia roho ya Yezebeli, roho ya Yezebeli inapoingia mahali inavuruga kabisa, inaondoa usamani, inaondoa usamani kila mahali. Watu wengi leo hii wanateseka, lakini historia zao ni kubwa, historia zao ni kubwa. Ukisoma historia zao ni kubwa sana. Walifanya mambo makubwa sana na dunia ikashangaa, lakini leo hii hakuna kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hizo ndizo Kazi za roho ya Yezebeli. Unapoona dunia inaharibika ni roho ya Yezebeli. Unapoona familia inaharibika ni roho ya Yezebeli. Unapoona watoto wanaharibika ni roho ya Yezebeli. Na ndiyo maana nini cha kufanya? Cha kufanya mtu wa Mungu ni kuomba sana. Ni kuomba sana. Ndio maana nimekuletea neno hili uweze kuyajua haya, uweze kuyafahamu haya. Utakapoyafahamu haya, utaingia kwenye maombi kwa uchungu, utaingia kwenye maombi ya uchungu, yani utaomba kwa uchungu sana na kwa hasira sana. Na haya maombi ambayo unatakiwa kushughulikia hii roho ya Yezebeli, unatakiwa uwe aggressive sana. Hautaki kuomba unachekacheka, hautaki kuomba rele mama, unataki kuwa na hasira sana, halafu uingie kwenye maombi ukiwa na hasira kubwa. Yani ujue ni namna gani adui anapoingia kuharibu, namna gani anavyoachilia roho ya uharibifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unatakiwa kukiombea unapoingia kwenye maombi ya kuharibu hii roho ya Yezebeli, unaposhughulikia uchawi wa Yezebeli. Leo hii tunarogwa sana, wakati mwingine tunarogwa bila kujua, watu hatuwaoni wanaoturoga wala hatuelewi kinachotokea kwenye maisha yetu, kumbe kuna uchawi wa Yezebeli unafanya kazi. Na leo nakutangazia, lazima tuharibu uchawi wa Yezebeli ulioko kwenye maisha yetu. Lazima uamue kuharibu uchawi wa Yezebeli. Kuna mambo tu hayaendi vizuri kwenye maisha yako, kuna vitu unavifanya haviendi vizuri, kumbe kuna uchawi wa Yezebeli. Lazima ukubali sasa leo ya kwamba lazima uharibu uchawi wa Yezebeli ili ufanikiwe, ili usonge mbele katika huduma yako, katika familia, katika maisha yako, katika biashara, katika uchumi. Yapo malango ambayo yamesimamisha roho ya Yezebeli, lazima yakabili hayo malango na kuharibu roho ya Yezebeli na kupasua roho ya Yezebeli, uchawi wa Yezebeli kuuteketeza na kuangamiza. Rabasikiriandarabasaka. Maombi utakayoyaomba unapotaka kuiharibu hii roho ya Yezebeli, naomba nikufundishe kitu hiki. Utaandika haya maombi utakayoyaombea. Yamegawanyika katika makundi matatu. Maombi haya yamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la roho. Zipo roho tutazishughulikia, roho za kushughulikia kwenye maombi haya. Moja, roho ya mafarakano na zana zao zote wanazozitumia kufarakanisha. Tunaona leo makanisani kuna mafarakano, kwenye familia zetu kuna mafarakano, kwenye jamii kuna mafarakano, kwenye serikali kuna mafarakano. Haribu hiyo roho ya mafarakano, ni roho ya Yezebeli. Roho ya pili, roho ya kukata tamaa. Watu leo wanaanzisha vitu wanakata tamaa, wanataka kufungua huduma wanakata tamaa, wanataka kusapoti huduma wanakata tamaa, wanataka kufanya vitu wanakatishwa tamaa. Kuna vitu vinainuka kukatisha tamaa, kuna changamoto zinainuka zinakukatisha tamaa, kuna vikwazo vinainuliwa vinakukatisha tamaa ili usifanye kazi ya Mungu. Sikiliza nikwambie, usikubali kukata tamaa. Shughulikia roho ya kukata tamaa, ni roho ya Yezebeli. Roho ya pili, roho ya dhuluma na kunyimwa haki. Watu leo hii tumenyimwa haki zetu, tunaishi maisha sio ya kwetu, tumenyang'anywa haki zetu, tumekamatiwa haki zetu, zimefungwa haki zetu. Haribu hii roho ya kudhuluma na kunyimwa haki yako. Haki zetu lazima tuzipate. Yezebeli amekamata haki zetu, lazima tuzipate kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya nne ni roho ya mauti. Shughulikia roho ya mauti. Unaona namna alivyoingia kule Yezebeli, aliwaua manabii wa Mungu. Manake kuna roho ya mauti ya Yezebeli. Haribu hii roho ya mauti ya Yezebeli kwenye familia yako, kwenye jamii yako, kwenye kanisa lako. Roho ya tano, ni roho ya mapoza na roho ya mapoza. Ni roho ya mapoza, roho ya kutokufikia makusudi, roho ya kutokufikia malengo, roho ya kuishia njiani, roho ya kupata vitu visivyokamilika, unapata vitu nusunusu. Kataa hiyo roho, ni roho ya Yezebeli inayozuia usipate kikamilifu. Roho ya sita, kutokufikia hatima yako. Unafanya mambo unaishia njiani, kile ukifanya hivi unaishia njiani, kile ukifanya hivi inaishia. Ukianzia biashara inaishia njiani, ukianzia huduma inaishia njiani, ukianzisha wazo inaishia njiani, ukiwaza unaanzisha unaishia njiani. Kataa hii roho, haribu hii roho, ni roho ya Yezebeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Sehemu ya pili ya maombi, sehemu ya pili ya maombi ni maombi ya kushughulikia watu. Ni kushughulikia mawakala wanaotumiwa na Yezebeli, waliobebeshwa roho za Yezebeli. Moja, mtu mshirikina. Shughulikia mtu mshirikina.
Anayefanya ushirikina kwako, anayekufanyia ushirikina kwenye biashara, kwa watoto, kwenye familia, kwenye huduma, kwenye mambo ya shughulikia huyu mshirikina. Pasua kabisa, vunja, teketeza, angamiza. Unayo mamlaka, mtu wa Mungu. Jesus. Mtu wa pili, mganga. Shughulikia mganga na uganga. Haribu kabisa mganga anayefanyia uganga kwenye maisha yako. Haribu kabisa kila mganga anayeendewa na wabaya kwa ajili ya kukutengenezea ubaya. Kwa jina la Yesu, haribu uganga wake na watu na maajenti wake wote. Oh, ya. Mpiga ramli anayekupenda kukupigia ramli, haribu huyo mtu, piga kabisa, fyeka, teketeza, angamiza. Inawezekana. Ya mchawi. Biblia inasema usimwache mchawi akaishi. Usimwache mchawi akaishi. Mchawi hatakiwi kuisha. Shughulikia mchawi. Mchawi hana haki ya kuishi duniani. Shughulikia mchawi, aondoe kwenye maisha yako. Mtu wa tano, mwaguzi. Mwaguzi anaenda kukuagulia, anayeenda kukuagua, anayeenda kuagua watu kwa ajili ya kuja kukufanyia mabaya. Haribu kabisa huyo. Mtu wa sita ni nabii wa uongo, manabii wa uongo. Shughulikia manabii wa uongo waliopandikiziwa roho za Yezebeli. Shughulikia wa manabii, fyeka kabisa, towesha kabisa, sambaratisha kabisa. Riambasi kiriandalabasaka. Ho ya. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu la maombi. Kundi la tatu la maombi ni kushughulikia vitu. Tunashughulikia vitu ambavyo vimebebeshwa kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Moja, sanamu. Zipo sanamu zinazoabudiwa na zinatoa matokeo ya kutuharibia mambo yetu. Haribu kabisa hivyo vitu, bomoa, vunja, teketeza. Mbili, hilizi. Zipo hilizi. Kuna wakati mwingine kuna hilizi imetundiwa kwenye nyumba yako, imechimbiwa kwenye mlango, imechimbiwa kwenye lango la geti, imechimbiwa kwenye duka lako, imechimbiwa kwenye kiwanja chako, imechimbiwa kwenye mashamba yako. Hilizi, haribu, teketeza, tuma moto, angamiza. Inawezekana. Kitu cha tatu, kafara. Zipo kafara zinazofanya kazi. Kuna kafara zimetolewa. Kuna kafara zimetolewa ili zikuangamize, na ndio maana unaangamia, ndio maana unaugua kila siku, ndio maana hauponi, hautoki kwenye huo mtego, hautoki kwenye hicho kifungo, hautoki kwenye hilo tatizo. Ukijaribu kutoka tu linaanza upya. Nini? Ipo kafara iliyosimama. Na bahati mbaya sana Wakristo tumepigwa sana kwenye eneo la sadaka. Maana ukiambiwa habari ya sadaka tayari unaanza kutafuta vifungu vya kukulinda. Unaanza kutafuta vifungu vya kukulinda. Wenzako hawaangalii, wako tayari kutoa ng'ombe watano, ng'ombe 10, hawaangalii, wako tayari. Zipo kafara zimesimama kwa ajili ya tatizo lako ili lisiondoke. Tunaharibu hizo kafara, halafu na sisi tunatoa mbele za Mungu kwa ajili ya kusimamisha na sisi sadaka zetu kwenye madhabahu ya Mungu iliyo hai. Ya. Kitu cha pili, zawadi na manuizo. Vipo vitu uliletewa kama zawadi, kumbe hizo zawadi zilikuwa zimebeba manuizo, na hizo ndizo zilikuharibu. Zilikuwa zimebeba manuizo. Hiyo zawadi uliyoletewa, ulijua kabisa kwamba mtu fulani ananipenda, ameniletea zawadi, kumbe ilikuwa imebeba uharibifu, ilikuwa imenuiziwa ubaya, ilikuwa imenuiziwa maangamizi, ilikuwa imenuiziwa laana. Ndio maana baada ya zawadi ile mambo yako yameharibika, baada ya zawadi ile familia yako imeharibika, baada ya zawadi ile ndoa yako imeharibika. Kuna watu leo hii kwenye ndoa zenu, wakati wa harusi mliletewa zawadi, mkapokea, mkashangilia, na bahati mbaya zaidi mmefunga ndoa, mmeenda bila hata kuziombea zile zawadi, tayari wenzenu wakawapiku pale, uharibifu uliingilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kuomba. Mungu akusaidie kuomba. Nami mahali ulipo sasa nataka nikuombee. Lakini pia kama hutaweza kuomba kwa ndani maombi haya, naomba unitafute nikusaidie kukuombea. Naomba unitafute kabisa, popote ulipo, pigie simu kwamba pastor, naomba unisaidie kuomba juu ya haya. Ni hatuharibu kabisa hii roho ya Yezebeli. Mimi nitaomba pamoja na wewe, nitakupa programu ya maombi, tutasimama kuomba pamoja na wewe kwa ajili ya kuharibu roho ya Yezebeli, na haya mambo yatafutika na wewe utakuwa salama. Wewe ni mtoto wa Mungu, hautakii kuishi maisha ya kinyonge, maisha ya kuonewa, maisha ya kudhulumiwa haki zako. Sio haki yako, mabaya sio sehemu yako. Magonjwa sio fungu lako, umasikini sio fungu lako, laana sio fungu lako, maisha magumu sio fungu lako. Haleluya. Kuishia njiani sio fungu lako, kushindwa sio fungu lako. Wewe ni mshindi, wewe ni wa juu mno.
Haleluya. Utanipigia kwa namba yangu ya simu iko chini ya hiyo video 076 99 31 130. Wala ambao tuko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 2 255, anza alama kujumlisha 255 76 99 31 130. Nipigie wakati wowote, nitaomba pamoja na wewe. Naomba sasa nikuombee mahali, nikuombee neema ya Mungu ikakusaidia kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya somo hili zuri juu ya roho ya Yezebeli, uchawi na uzinzi na uharibifu wote ambao Yezebeli amewachilia kwenye dunia na kwenye maisha yetu. Mungu, naomba kwa ajili ya mwanamke huyu, naomba kwa ajili ya mwanaume yule, naomba kwa ajili ya kijana yule wa kiume, naomba kwa ajili ya binti yule wa kike. Katika jina la Yesu, naomba juu ya familia ile, naomba juu ya ukoo ule, naomba juu ya kanisa lile, naomba juu ya huduma ile. Mungu, kaingilie kati juu ya mtumishi wako. Mungu, kawasaidie sasa tunapoingia kwenye maombi haya ya kuharibu roho ya Yezebeli na kuteketeza na kuangamiza. Baba, utupe neema na Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nao, akawape nguvu na kuwaonyesha zaidi na zaidi na kuwapeleka sirini zaidi na kuwasaidia kuomba zaidi na zaidi. Baba, naomba neema yako na nguvu na mkono wako kasimame kwa uweza na nguvu na mamlaka yako. Naombea neema watakapoendelea kuja mbele zao kwa njia ya maombi haya. Mungu, usikie maombi yao na uwasaidie sawa sana mapenzi yako. Watakapoachilia sadaka zao katika madhabahu kwa ajili Mungu ya kusimamisha sadaka zao ili ziwasaidie. Mungu, kazipokee sadaka zao na ukawasaidie sawa sawa na neema yako, sawa sawa na haki yako, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ukamsikie na kumuonekania kwa uweza na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu, ninakupenda sana. Nikutakie majukumu mema, uendelee kuomba. Unapokwama mahali, naomba unitafute, unipigie simu. Mungu akubariki sana. Kama utapata shida kupata namba yangu, unaweza ukawasiliana na Promover, watakupatia namba yangu kwa wewe ambao unanifuatilia kupitia Promover Online TV. Lakini kwa wewe ambaye unanifuatilia kupitia Mtu wa Habari Njema Online TV, namba zangu zipo kwenye channel yangu kama zote. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akutunze. Bye bye.